Polisi hapa Nairobi wanamzuilia Godwins Otieno Agutu, mtu ambaye aligonga vichwa vya habari miezi miwili iliyopita baada ya kutoa taarifa kuhusiana na sakata ya ufisadi katika halmashauri ya ununuzi wa dawa na vifaa vya matibabu KEMSA. Agutu amekamatwa pamoja na washukiwa wengine wawili kwa madai ya kuchukua hongo kutoka kwa mfanyibiashara mmoja hapa jijini Nairobi. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Ni katika duka hili la Hightech Investments linalomilikiwa na mfanyibiashara Vijay Patel katika barabara ya Kombo Munyiri eneo la Kariakoo, ambapo inadaiwa Godwins Agutu pamoja na washukiwa wengine watano walifika siku ya Ijumaa wiki jana, wakidai kuwa maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi na wale wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru na kukagua stakabadhi za kulipa ushuru kabla ya kumwarifu kuwa alikuwa halipi ushuru. Washukiwa hao wanadaiwa kumwagiza Patel kuwapa hongo ya shilingi milioni 2 kutupilia mbali kesi yake, fedha ambazo alisema hakuwa nazo. Inadaiwa Agutu na wenzake walichukua kipakatalishi cha Patel kabla ya kuondoka wakiwa wanatumia magari mawili, nambari ya usajili ya GK B070B na KCY 280Q. Washukiwa hao wanadaiwa kurejea tena siku ya Jumatatu na kumteka nyara Patel baada ya kumlazimu kutoa hongo. Patel alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Kamukunji siku ya Jumanne na kusema kuwa washukiwa walimpeleka hadi katika jumba la Lutheran ambapo walizidi kumuitisha shilingi milioni 2 na kwamba aliachiliwa pale ambapo familia yake iliweza kulipa 500,000 kwa washukiwa. Patel aliwaongoza polisi hadi katika afisi alikokuwa amezuiliwa na kumpata Agutu pamoja na washukiwa wengine wawili, Alex Mutuku na Ken Kimathi. Agutu alidai kuwa alikuwa akifanya kazi pamoja na maafisa wa KRA, DCI na EACC. Gari lenye nambari ya usajili GK B070B pia ilinaswa, huku uchunguzi ukionyesha nambari hiyo ni ya gari ya idara ya mahakama. Kulingana na mkuu wa polisi wa Central Mark Wanjala, gari husika lilikombolewa na kampuni ya Agutu kutoka kwa kampuni ya Green Farm Warehouse iliyoko Eldoret, na kwamba nambari ya usajili ya gari hiyo inapaswa kuwa KCV 788Y. Wapelelezi pia walipata stakabadhi nyingine zinazodaiwa kuhusika na ulaghai. Washukiwa wengine watatu, Brian Kimemia, Harrison Ochar na Huduvia Njoroge, wanasakwa. Agutu na wenzake walifikishwa mahakamani Jumatano, huku kesi hiyo ikitarajiwa mahakamani kesho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.